Majina naitwa Pastor Enoch Sidumu Ambrose. Mimi ni baba mdogo wa binti aliyopata matatizo ya kifo. Kwa kifupi ni kwamba siku ya jana tulipoenda balozini tukapeleka malalamiko yetu kuwajulisha kinachoendelea kuhusu mtoto. Majibu tuliyoipata ni kwamba balozi wataandika barua, wataituma kwenye waziri ya mambo ya nje. Baada ya hapo wao watakuja sasa kufanya uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi ndio sasa tutajua ni nini kinachoendelea. Sasa mpaka sasa hapa tunasubiria kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Kongo, kwa sababu wao ni wana utaratibu wao. Basi tunasubiria utaratibu ukamilishe, ndio tutapata sasa jibu ya tunafikia wapi swala la kumzika mtoto. Mpaka sasa manake mwili hauwezi kuzikwa mpaka tupate majibu kutoka kwenye viongozi wa serikali yote mbili, watatuambia kwamba wamemaliza kazi yao.
Asante kabisa. Mimi ni baba wa mtoto, ninaitwa Kalamba Mukala Pastor John. Niko mchungaji na niko mchungaji pale Kongo. Nilikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuanza kazi ya Mungu ya huduma. Nilituma na kanisa letu pale Kongo, Lubumbashi, na sikutembee peke, nitembea na watoto watatu, binti wangu wa kwanza wa umri 17 na wadogo wake wawili. Siku ya mwisho tulioonana naye ilikuwa ni Jumapili hiyo ya tarehe 20. Tuliondoka ku ibada kanisani, tukaongea vizuri mpaka usiku tukalala, lakini tukafika tarehe 21 asubuhi saa 3 aneshamaliza makazi yake zote nyumbani, akalaga mdogo wake kama ninaenda kusukwa kama desturi, kama kawaida. Wakati nipate habari, tulisubiri tu, tulikuwa na amani zote kusema atarudi kama zowezo, lakini tukaendelea na kusubiria mpaka saa 6 mpaka jioni, tukakuwa na wasiwasi. Nikatuma wadogo yake wakamuuliza, sababu sio mbali na nyumba palipo tupo, wakasema tumuoni dada. Nikawatuma tena, endeni pembeni hapa jirani muulize kwanza, ana rafiki yake hapa. Nikauliza hata rafiki yake, rafiki akasema hata mimi sifahamu, sababu tangu asubuhi sionane naye. Tukaendelea na kutafuta kwenda pale picha ndege, tukatafuta usiku mpaka saa 6 usiku, tukarudi hapatikani. Asubuhi tena tukaendelea na mapema na kutafuta, tukatafuta. Nikaambia pia na wajirani hapa nyumbani, ni wakawapa na picha zake, wao pia wakaendelea na kuuliza na kutafuta. Tukafika saa 1 nikapikia mwenyekiti na mzee Zambo kwa ajili ya kumpasha hiyo habari ya kusema mbinti wangu, sababu yeye anamfahamu vizuri, nasema patikani, tunamtafuta kabisa, leo hivi ni siku ya 2. Yeye akasema sawa, endelee na kumtafuta ingawa kama akipatikani basi mkuja mapema ofisini mpate barua ya kwenda polisi ili mtoe taarifa. Kweli tulienda na kutafuta kabisa pamoja na wandugu hapa pembeni wa jirani, wakatafuta na picha zake, tukatuma picha kwenye masimu ya watumishi wa Mungu waendelee na kutusaidia, lakini hapatikani. Siku ya tatu sasa, saa 3 hivyo, wakati nilikuwa najiandaa kwa ajili ya kwenda ofisini kuonana na mwenyekiti, wakanipigia simu kama kuna mwili wa binti fulani unaokotwa pale Msangani, kufuatana malama ya mavazi aliyovaa anaweza kuwa yeye. Basi nikarudi mbio, sikwende peke, tukachukua wajirani wa mama watatu na ndugu moja, tukaenda pale. Kweli wakati nikaona mwili nikaufahamu vizuri kwa mwili wa binti wangu. Wakati niliona tu nikamufahamu vizuri, lakini nikakuta wakatoboa macho, damu mwili mzima, nywele yenye kusukwa, lakini aliondoka bila kusukwa.
Naitwa Abdallah Serge, naishi Tanzania, ni Mkongomani, naishi Dar es Salaam. Kwa kweli tumelipokea ili tukio la binti yetu kuuawa kinyama Jumatatu kwa masikitiko makubwa. Sisi kama Wakongomani tunaoishi Tanzania imetuumiza sana, na ombi letu wa Kongo kwa serikali ya Tanzania ni watusaidie tu kuharakisha upelelezi ili hawa wahalifu wauni waliomfanyia binti unyama kama huo waweze kupatikana na mkono wa sheria uweze kuwapata.
Shirena Bakari. Ndiyo, mimi ni rafiki yake, ni mcheshi, anacheka na kila mtu, sio mgomvi, sio mkorofi, ni mtu mzuri tu. Kutana pale chini tumepiga picha, ilikuwa ni jioni jioni, hajanipa maneno yoyote, hamna stori za kawaida tu, sio kuhusu wanaume, sio yaani za kawaida tu eh.
2024 majira ya saa 7 mchana huko Medina, kata ya Msangani, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani, mtu mmoja jinsia ya kike anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 30 ambaye hajatambuliwa jina alikutwa akiwa ameuawa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali shingoni na mtu au watu wasiofahamika. Wa tukio hili unaonyesha kuwa mtu huyo alikuwa anaelekea katika mashamba pori ya Medina kwa kutumia usafiri wa pikipiki ambayo haikutambuliwa usajili wake wala dereva aliyekuwa akiendesha pikipiki hiyo. Mkoa wa Pwani linatoa wito kwa wananchi na madereva wa pikipiki au bodaboda kutoa taarifa kwa viongozi wa vijiwe vyao, viongozi wa mitaa na hata kwa polisi kata wa kata wanazoishi juu ya mashaka kwa baadhi ya watu ili kuepusha madhara kwa jamii inayowazunguka.